Mwalimu Paulo, kuna mambo mengi Watanzania wanatutegemea kwa sababu Ndo source.
Sisi ndo source.
Na sisi ndo wachambuzi pekee ambao tunakuelimisha na unaburudika.
Achana wale wapiga kelele wale. Sisi tunakupa unondo.
Unaelewa ni nini tunazungumzia. Kwenye mafaili faili uliopitia, kuna habari gani ambayo tunaweza tukawaambia watu?
Kuna habari nyingi sana. Labda tuanze na hii ya kwanza. Kuna habari ya yule jamaa aliyefunga ndoa bila bibi harusi. Kuna swala la Olympic Ufaransa. Then kuna swala la huyu dada aliyefanyiwa ukatili wa kinyama.
Tuanze na hilo ambao sisi kama Serious Joke
tunakemea vikali.
Vikali.
Kwa hiyo tunawakemea kina nani sasa? Tunawakemea kina nani?
Hao waliofanya hilo tukio.
Walikuwa wangapi?
Mimi sijui.
Almost sita, tunasikia sita.
Walikuwa sita.
Sita tano hapo. Maana hatuna takwimu.
Ni ushenzi, ni ushenzi ambao kwenye tamaduni na taratibu za kijamii ya sisi wa Tanzania hatuhafiki swala kama hilo.
Sita, tano. Ushenzi Hamtaki kujichukulia sheria mkononi.
Ehe. Huyu waliofanya, lakini pia yule aliyewatuma.
Aliyowatuma tunawalaani.
Tunawalaani vikali. Pia walioangalia hiyo video,
Waliotazama hiyo video chafu mnarushiana, tunalaani vikali.
tunalaani Vikali. Lakini sio tu hivyo.
Ngoja. Tunawalaani na walioangalia.
Wote walioangalia ni upumbavu.
Sawa. Kwa hiyo una maana yake na IGP aliangalia, unataka ni IGP atakuwa ameangalia kama kidhibiti.
No, Mwalimu Paulo, sikio langu ili alisikie vizuri. Unasema
Na IGP si atakuwa aliyatazama hii video kwa ajili ya kidhibiti.
Kama sikio langu asikie hapo, waambie hao. Aisha anachosema.
Tunawauliza hivi na IGP atakuwa hii video ameiona kwa nia njema, lakini
waambie wanakusikia.
Bwana naanza kupata na kabaridi. Au tuachane nayo bwana hili. Tuachane nayo bwana. Ila wewe kama mwananchi ulioiangalia hii video na mkarushiana, tunalaani
Tunalaani vikali. Vitu kama hivyo ni upumbavu, ni ushenzi usiokubalika.
Haukubaliki.
Mimi sijafurahia kabisa. Umenitoa kwenye mudi.
Mimi mwenyewe sipo kwenye mudi, nipo kwa Juma sasa.
Nikahofia unaweza sema nikuingize kwenye mudi.
Na nalaani vikali lugha chafu.
Nalaani vikali. Sasa mimi mwenyewe nilitaka niseme hivi. Nasimama na serikali kukemea.
Simama na serikali. Serikali yenyewe na miguu. Maana mkono tuna uhakika. Ndio maana hawa washakamatwa. Serikali na mkono.
Mwalimu, huko kwenye mambo ya serikali naomba tupumzike kidogo.
Basi. Jamani serikali tu, lakini uzuri tupo na serikali.
Ndio.
Tupo na serikali ndio uzuri.
Okay.
Kwa hiyo tupumzike sawa.
Tupumzike kidogo.